Na mtajua kwa nini Sasaka aliachana na Ukristo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani namhurumia sana Pastor Ndacha kwa sababu hii moja. Mada ya leo, kati ya Yesu na Muhammadi ni nani katumwa kwa watu wote? Ndio mada ya leo. Lakini pastor amekuja hapa, oh Muhammadi karogwa, oh Muhammadi sijui ni mambo gani haya, nani mtume wa ulimwengu mzima? Ndio topic ya leo. Topic iko wazi. Hii viraka viraka unaweka ni ya nini? Anasema chukua kitabu cha ulimwengu wa majini, sijui uchawi na Waislamu ni wapi na wapi jamani? Tusimame kwa mada ambayo ni point. Nani mtume aliyetuma kwa ulimwengu mzima? Ukiingia kwa uchawi hautaweza, kwa maana nyinyi ndio wachawi wakubwa. 13:6. Haraka haraka, Matendo ya Mitume, sikia mchawi nani hapo?
13:6.
Hey, yani usiende hivyo, ukienda hivyo utaharibu Ndacha. Mimi najua mimi natembea mahali popote, kwa lami natembea, rough road natembea. Sasa usitembee vibaya, utaumia mwenyewe. Twende.
13:6 inasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Hey, Matendo ya Mitume. Sikia nani mchawi? Aha. Asante. Hiyo Biblia hiyo, ehe. Wakaona mtu mmoja mchawi, nabii, nani? Myahudi, Bari Yesu. Sasa ushindwe katika jina langu. Kama ni uchawi mko naye ndani ya Biblia, mko naye, wachawi wamejaa manabii katika Biblia. Usiende hivyo. Fundisha watu nani mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu wote. Ndio topic ya leo. Huku ulimwengu wa majini sijui nini, usiende huko. Bila ikatija anasema nimekosea kweli. Umekosea kweli. Akasema hivi, nimemsikia akasema hivi, waliomtuma Muhammadi wanaitwa nasi. Ndani ya Qur'ani kuna kitu Mwenyezi Mungu ametumia inaitwa nahnu. Ametumia majestic plural. Chukulia Biblia ya Kiafrika. Mwanzo 1:26. Nikufundishe lugha. Wewe ushindwe bana katika jina langu. River Saika. Twende.
Mwanzo 1:26.
African Bible. Kwa nini ndani ya Qur'ani Mungu ametumia nahnu, ametumia plural, ametumia wingi, amesema hakika sisi, anasema hakika sisi sio Mungu, Mungu alikuwa shahidi lakini sisi ndio alimtuma. Hii neno sisi maana yake nini? Na kufundisha katika kitabu chako because Qur'ani haiwezani naye. Twende.
Inasema
Now
Mungu akasema tumfanye mtu
Mungu akasema ametumia wingi, tumfanye, si nimfanye, tumfanye mtu. Ehe.
kwa mfano wetu.
Ametumia plural, nahnu ametumia wingi, ametumia plural. Kwa nini? Kwani Mungu ni zaidi ya moja? Hapo hapo piga maelezo yake nasemaje?
Maelezo yake 24, sio?
26. Kwa nini Mungu?
Maelezo yake 26.
Naam, twende.
Inasema hivi kwenye 26
Naam. Na sita. Kwa nini Mungu atumie African Bible? Maelezo yake iko pale pale, iko wazi kabisa.
ndio naiangalia hapa chini baba.
Haya. Unaangalia pande hiyo ama upande wa pili utaipata tu. 26 inasema kwa nini Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
20
Je, siupo Mungu moja tu?
26.
Maelezo ya 1:26 kitabu cha Imprimatur African Bible. Ama wamefuta?
Inasema wajua si kitabu chetu hiki, au sio?
Umeiona? Twende. Twende.
Ingelikuwa Qur'ani faster.
Muda hiyo.
Vipi? Inasema matumizi ya wingi hapa yanaweza kutafsiriwa kwa namna mbili, ama ni Mungu anafanya shauri na viumbe vya kimungu.
Naam. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Umeanzia wapi wewe?
1:26 inasema matumizi ya wingi hapa
Twende. Naam. Hapo wamenyofoa. Inaanza ikisema hivi na ifahamu.
52, 1952 ile.
Inasema hivi, kwa nini Mungu atumie wingi akisema tuumbe badala ya kusema niumbe? Si uko Mungu moja tu? Ina maana mawili, maana maneno haya. Twende.
Mawili maana katika maneno haya, shauri na shauri, anashauriana na viumbe vya kimungu.
Asante. Ehe. Now, ndiyo, twende.
Inasema katika makao yake ya mbinguni, au ni wingi wa utukufu wa Mungu,
Au ni wingi wa utukufu wa Mungu.
yani utimilifu wa umungu.
Asante.
Neno la Kebri kwa Mungu Elohim.
Ehe. Tulia. Kwa hivyo hapa ni kuonyesha anatumia majestic plural, wingi wa taadhima. Sina maana Mungu ni zaidi ya moja. Akisema hakika sisi, sina maana hiyo. Kwa hivyo mada si ati nani kamtuma Muhammad. Ndacha anapoteza point, anapoteza topic because mada inamshinda. Jana amesema Yesu ni Mungu, leo anatuambia hapana, Yesu ni mtume. Tumuelewe vipi huyu? Ndio maana anakimbia. Nani kamtuma Muhammad? Hakika sisi sio point nani kamtuma Muhammad, la. Kati ya Muhammad na Yesu nani mtume wa ulimwengu mzima? Wacha kuwapotezea watu time hapo na kuja kubuy time. Wewe namna gani bwana? Mada iko wazi. Nani mtume wa ulimwengu mzima? 13, 23 Matendo ya Mitume. Hii ndio elimu. Muhammad katumwa na sisi. Sijui Uislamu na majini, sijui Uislamu na uchawi. That is not the point. Lakini kwa sababu huyu hana ukweli, he just surrounds the bush. He don't hit the nail on the head. Ndio shida. Twende.
13
23 Matendo ya Mitume.
13:23 inasema katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Now, mtu huyo Mungu amewaletea Waisraeli Mwokozi, yaani Yesu.
yani Yesu, kama alivyoahidi.
Na Wakristo mnaimba mkisema ahadi ya Mungu haifunjiki milele. Mungu aliahidi wana wa Israeli Mwokozi. Swali, wapi ilifunjika akawa ni ulimwengu mzima? Ahadi ya Mungu haifunjiki milele. Mnaimba mnasema namna hiyo. Mungu amewaletea Israeli Mwokozi kama alivyoahidi. My question is, wapi ahadi ya Mungu ilifunjika akawa ni kwa ulimwengu mzima? Au Biblia ni uongo? Maandiko iko wazi. Ndacha akatoa aya ndani ya Qur'an. Akasema hivi 6:92 Muhammad ametuma kwa Waarabu Maka Madina, Maka Madina. Amesoma theology akasahau kusoma jiografia, ndio shida. 42:7 Quran.
42:7.
Ukisoma theology soma jiografia uelewe. Hauelewi? Twende, ndio unaona Muhammad, Maka, Madina. Hiyo Quran ndio kitabu chako Ndacha. Twende.
42:7
Hii Biblia ni ya juzi 1952 King James Version. Hata babu yangu ni mzee kuliko hiyo Biblia yako. Twende.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim,
Naam. Biblia kitabu cha wazungu.
na namna hivi
Alafu leo niko na siri kubwa sana ya kubomoa kanisa la SDA. Najua mtume wa huyu ni mwongo huyu. Mtume wa Ndacha anaitwa Ellen G. White kutoka Amerika, mzungu mwanamke.
white.
Kama ni uongo akuja katae. Kama mtume wake wa kanisa lake si mwanamke kutoka Amerika, ushaona mzungu mtume wewe? Twende wewe.
Inasema na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Naam. Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani. Hiyo Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu.
ili waonye watu wa Maka
Ili jambo la kwanza uonye watu wa Maka, lazima aanze nyumbani.
na walio katika nchi
Pembeni.
zilizo walio katika nchi.
Pehe.
Kenya ni nchi, walio katika nchi zilizo pembeni mwake.
Twende maliza. Maliza. Nao.
Inasema nao ni ulimwengu mzima,
Nao mzima. Alisoma akaikata.
kwani Maka iko katikati ya ulimwengu.
Kwani Maka? Ndio nikasema alisoma theology akasahau kusoma jiografia. Shindwa katika jina langu. Hapa ndio elimu imejaa. Unacheza vidume za Nabii Muhammad wewe? Wewe namna gani bwana? Wewe namna gani? Mada ya pili aliyotoa hapa akasema hivi, Wafilipi 3:2 akasema wenye dhambi ndio umbwa. My question is, ule mwanamke amekuja kuomba msaada kwa Yesu, mtoto wake ni mgonjwa. Mwanamke alikuwa amefanya dhambi gani? Ndacha ukiongea ongea unaongea na watu wasomi. Si bumbumbu unaongea na wapo, unaongea na watu wasomi. Umesema mwenye dhambi ni umbwa. Umetoa andiko. Lakini ule mwanamke alikuwa ni Mkanaani, amekuja kuomba msaada asaidiwe, mtoto wake ni mgonjwa. Mwanamke hakuwa amefanya dhambi yoyote. Wewe namna gani bwana?
Tuangalie kama hawa makabila zao ziko Ndacha kina nani kama wako 7:4 kitabu cha Ufunuo.
7:4 Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo. Natoa nikibakisha tu. Haraka haraka mwalimu wangu.
Nimefika hapo.
Naam.
7:4 inasema kwa wenye kuandika kitabu cha Biblia.
Inasemaje? Ehe.
Inasema hivi.
Ndio. Nikasikia hesabu.
Ndio hiyo. Nikasikia hesabu yao.
Naomba andiko nikishatoa acha andiko tuikamilike, ndio nidhamu. Alafu kama nikumuongezea tamuongezea because andiko nishatoa. Haya twende. Hata ya kitu, hata muda ukiisha ametoa andiko, tunafanya subira amalize andiko.
Inasema
Haya twende.
nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri
Ehe. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, kwa kabila tu kwa ajili ya muda.
katika kila kabila ya Waisraeli watu 144,000 wa kabila ya Yuda, wa kabila ya Rubeni, kabila ya Gadi, kabila ya Asheri, kabila ya Naftali, kabila ya Manase, kabila ya Simeoni, kabila ya Lawi, kabila ya Isakari, kabila ya Zabuloni, kabila ya Yusufu, kabila ya Benyamini.
Twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1. Mkikuyu ako wapi? Mgiriama ako wapi? Mkamba anaingilia wapi hapo? Hakuna. Akitoka hapo anasema maliza 9. Hiyo ni ya kule mbinguni. Tunazungumzia kutuma kwa Yesu hapa, sio mbinguni. Akisema piga 9 hiyo, mimi nakusubiri kwenye 9, nishuke na 9. Barikiwe. Karibu katika Uislamu, naona uko na suna nzuri.
Haya, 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 asante sana mwalimu wa Kiislamu amewakilisha Waislamu vizuri na tunaenda vizuri. Ametumia dakika 11 na 30 seconds. Kwa hivyo mwalimu wa Kikristo tutampatia hiyo muda. Karibu sana kwa dakika zako 11.
Unajua, mimi nilikuwa nafikiria nimeletewa walimu tujadili nao, kumbe Waislamu hakuna walimu wanao, kumbe wanafunzi tupu. Huyu ametoa Ufunuo 7 mstari wa 9, mstari wa 4, wakasomwa kabila 12 za Israeli. Alafu akasema ananingoja 9. Sasa kile kilizuia yeye asisome 9, alijua kuna msumari itamdunga. Haya, soma 9.
Inasema, baada ya hayo nikaona,
Hey, hawa wameshaingia hawa 12. Sasa anauliza kabila yangu ya Kikuyu kama itaingia. Andiko linasema baada ya hawa kuingia nikaona nini
na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya Mwana-Kondoo.
ambao safi maliza na si mbele ya Muhammadi,
Si mbele ya Muhammad, mbele ya kile kiti cha enzi cha Mwana-Kondoo.
mbele ya nani? Basi hiyo nafikiri ushameza. Alafu akaja akaniambia hata mimi sikusoma. Sasa kumbe yeye ndiye hajasoma. Sasa natakikana kwanza nimpe andiko hajasoma, alafu nimtie shuoni. Qur'ani 62:2. Kuna Muislamu amesoma kweli? Hata huyo alitafsiri hiyo Qur'ani umesoma hiyo ya Farisi. Hajasoma. Kwanza hajui katikati ya dunia ni wapi. Hata wale wamesoma shule, Maka haiwezi kuwa katikati ya dunia. Ona huyu. Soma hiyo.
Inasema yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Inasemaje? Maliza. Kumbe hata Muhammad alitumwa katika watu wasiojua kufanyaje?
Kusoma,
Hata wajui kusoma, watu hawajui kufanyaje?
kusoma wa Muhammad,
Na huyu ni mfuasi wa nani? Na Muhammad alitumwa kwa watu wasiojua kufanyaje?
kusoma, hajasoma.
Kumbe hajafanyaje? Sasa unaniambia sijasoma, kumbe ni wewe. Alafu akaja akaniambia hivi, unajua sasa unahitajika kujua mtu anapotoa hoja amejenga hoja yake aje ndio uje ujibu. Mimi nimesema Muhammad hawezi kuwa nabii wa ulimwengu kwa sababu amerogwa. Akitumwa kwa warogi watamroga asubuhi na mapema. Wewe ukaja ukatoa Matendo ya Mitume ya kwamba kuna mchawi Myahudi nabii wa uongo anayeitwa Bari Yesu. Kwanza ni Myahudi nabii wa uongo anaitwa Bari Yesu. Kwa hiyo haijasema ni Mkristo, imesema ni Myahudi nabii wa uongo Bari Yesu. Sasa mimi nataka nikupe andiko, Waislamu ni wachawi. Tena andiko tu. Msomaji, Qurani 2:102.
Naam,
Piga commentary yake kwanza. Wewe unarusha mawe polisi.
102 Qur'ani inasema,
Piga commentary. 202.
niko pale mwalimu,
Soma commentary yake. Soma, dakika zinaisha.
nimeipata. Basi huu uchawi ulioko mpaka sasa ni pepesi za uchawi huo.
Mfalme Suleimani, kuna mahali kumeandikwa Mfalme Suleimani hapo.
Oh, nimeipata. Suleiman aliyetajwa hapa ni Nabii Suleiman Myahudi.
Safi. Maliza.
Mayahudi wanamuitikadi Nabii Suleiman kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume.
Kuwa. Maliza. Maliza. Twende.
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu, wachawi wa Kiislamu, wachawi wa Kiislamu, wachawi wa Kiislamu, wachawi wa Kiislamu.
Ati. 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 Sasa kuja utoe wachawi wa Kikristo. Nikupe ufunguo ya gari. Msemaji, kumbe Muhammad alirogwa tena Waislamu wenyewe ndio wameroga nabii wao.
Naam, wenyewe
Sasa kama nabii wenu anaweza kurogwa, anawezaje kuwa nabii wa Mungu? Kwa nini nabii wa Mungu anaweza rogwa? Hesabu 23:23. Tumemweka pembeni kwanza, si nabii wa Mungu, amerogwa huyo. Soma hiyo.
inasema 23:23 Hesabu inasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hesabu inasemaje? Hapana uchawi juu ya Yakobo, uganga.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Kumbe manabii wote hawawezi kufanyaje?
Kurogwa, alirogwa.
Lakini Muhammad alifanyaje? Kwa sababu si nabii wa Mungu. Likatoa Qur'ani 4:79. Yeye anakuja kuongelea sisi. Tena si Muhammad ama Allah ajitetee. Anaenda kwa Biblia Mwanzo 1:26. Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Biblia sisi tunaamini Mungu wakati anaumba alikuwa na mwanawe. Kwa hivyo anaongea na mwanawe. Sasa huyu wenu hana mwana. Tena mnadai anasema sisi. Tena andiko hilo halihusiani sisi ni Mwenyezi Mungu. Hebu soma andiko.
Inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Inasemaje? Twende. Safi. Safi.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu tumekupeleka kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha,
Twende. Maliza. Kumbe nasi tumefanyaje? Na ukisikia na hiyo ni third party. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kwa hivyo kazi ya Mungu ni shahidi, lakini kuna wale walifanyaje?
ni shahidi. Walimpeleka.
Sasa hawa hawajasoma hata hiyo Kiswahili yenyewe hajui. Sasa kitu kingine ambaye amesema Yesu, Biblia inasema Mungu hawezi kubadilisha ahadi. Sasa unafaa kujua ahadi ya Mungu ilikuwa gani? 46:9 Isaya. Hiyo ndio ilikuwa ahadi ya Mungu na hajabadilisha. Soma andiko.
6:9 Isaya
46:9 Isaya.
inasema kumbukeni mambo ya zamani za kale.
46:9.
49:6
46:9
inasema kumbukeni mambo ya zamani.
Naam. 49:6.
Inasema naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila ya Yakobo na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Naam. Maliza. Kuwa ili maliza. Safi.
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Hata. Kwa hivyo ahadi ya Mungu inaanza mwisho, Basi ijawahi pungulika.
Israeli, mwisho wa dunia.
Unaona katika 13:46 Matendo anasema ilikuwa neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, na kwa sababu mmegeukia bali ndio tumewageukia mataifa. Soma andiko hiyo.
13:46 inasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa, wakasema ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali kujiona safi na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni tuwageukia mataifa.
Inasemaje? Maliza. Ndio. Maliza. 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 Nani? Kumbe neno lilikuwa lianze kwa nani?
Israeli.
Wakimaliziwa wao ndio mataifa wapaa Kwa hivyo kazi ya Yesu ilikuwa inaanza wapi?
wapate. Israeli.
Alafu mwisho kwa ulimwengu wao Hiyo hawasomi.
wote.
Sasa huyu Muhammad hali yake vipi?
Anawezekana akasaidia dunia. Msomaji, nisaidie Qur'ani 6, Qur'ani 6:102.
Naam. Inasema 602
Ndio. Ama 10:102, 10:102. Sasa wewe uniambie nani wa kusaidia mwingine hapo? Dakika 3 zimebaki. Ehe, inasemaje?
10:102 inasema, sema, tazameni nini yanayotokea katika mbingu na ardhi.
Safi. Inasemaje? Sema. 10:102, 10:102.
Niko hapo mwalimu.
Hebu isome. 10:102.
Inasema, basi wanangoja jingine ile kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Inasemaje? Wanangoja jingine. Maliza. Twende.
Sema, basi ngojeni,
Sema. Muhammad anasema basi ngojeni.
mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sasa kumbe Muhammad yako pamoja na wanaofanyaje?
Wanaongojea.
Sasa Yesu anagojea ama anagojwa? Sasa mimi nimwache anayegojewa, nimfuate tunayegoja na yeye? Na watu. Msomaji, nisaidie kitabu kinaitwa Mathayo 28 mstari wa 18.
Naam.
We, Yesu ni kidume, tena ni kipenzi cha Mungu ambaye ni mwana pekee wa Baba, ametumwa kwa kazi maalum kuokoa dunia. Muhammad hawezi abadan. Soma hiyo.
Inasema, Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Inasemaje? Akawaambiaje? Wapi? Na kumbe Yesu amepewa mamlaka yote.
Mbinguni
Yesu amepewa mamlaka kumbe hakuna imebaki.
yote
Mamlaka yote, kumbe hakuna yote imeenda na nani?
imebaki Na Yesu.
Muhammad, una mamlaka ama hauna? Qur'ani 7:188. Yaani mtu ambaye hata hana mamlaka anarogwa. Hata malaika wakamwombea hawakusikilizwa, jamaa akafariki. Soma hiyo.
Inasema, sema, sina mamlaka, sina mamlaka yote, hana, ako na yote, hana.
Twende. Sema. Ati na Yesu ana mamlaka Muhammad Yesu Muhammad Sasa hata kama wewe unatumia akili gani, utafuata nani hapo? Huyu hana mamlaka, Yesu ana mamlaka yote. Na ndio Yesu amepewa dunia yote. Lakini Muhammad waliomtuma walimtuma mahususi kwa Waarabu peke yao. Msomaji, sasa malizia katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 mpaka 2.
Naam.
Hiyo inamaliza mada. Tunagoja kukuru kieleweke.
Inasema,
Hakuna mwalimu anaweza hoja za Wakristo ati atoke kwa msikiti. Hakuna, hata majini wakuje, tutawapiga tu chini tu. Soma hiyo.
watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo, ehe, Twende.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanishi kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu.
Safi, maliza, Ndiyo, Rudia tena,
Wala sio kwa dhambi zetu tu.
Rudia tena, maliza, kwa dhambi za Bas, huyo ndiye mwenye dunia yote.
Wala sio kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Muhammad hana nafasi kwa hii dunia, ndugu zangu.
Thank you so much. Asante sana. Mwalimu wa Kikristo amewakilisha Ukristo vizuri na mada inatembea vizuri pande zote. Tuko sawa kabisa. Kwa hivyo tunaingia katika kipindi cha maswali, na yule ambaye atauliza swali atauliza kwa dakika 3, alafu yule ambaye atakuja kujibu atajibu kwa dakika 5, alafu tutakuwa na dakika 3 tena za kukuja mwalimu kama ni wa Kiislamu ama wa Kiswahili wa Kikristo atuambie amejibiwa ama hajajibiwa. Kwa hivyo kwa sababu mada ilianzishwa na mwalimu wa Kiislamu, ninataka nimlete mwalimu wa Kikristo akuje aulize swali, alafu mwalimu wa Kiislamu atachukua dakika 5 kujibu swali, alafu na yeye pia atakuwa na wakati wake wa kuuliza swali. Kwa hivyo mwalimu wa Kikristo, karibu tena kwa swali.
Mimi naomba niulize swali na ninaomba hawa mabwana wanijibu, na nitajenga swali kwenye Qur'ani alafu hawa mabwana wanijibu, kwa sababu hebu kwanza nipe Qur'ani 14:10 ama si 14:10, 10:14. Hebu angalia 10:14 inasemaje? Unajua hawa watu nimewaambia wanatakikana kwanza kuwekewa mashtaka polisi. Hawa Waislamu walikoni Maana wamechukua kitabu cha wenyewe bila ruhusa, mtume wa wenyewe bila ruhusa. Wachanini na Muhammad wa Waarabu na kitabu kwa Waarabu. Soma hiyo 10:14.
Inasema, kisha tukakufanyieni nyinyi ndio wenye kushika mahali pao baada ya kuangamizwa.
Hebu angalia 14:10. 14:10, angalia hapo.
Inasema mitume wote wakasema, je, mnamfanyia shaka Mwenyezi Mungu?
Ndio. Kuna hii 10:14 ambapo Muhammad Qur'ani inasema kila taifa ama kila taifa walikuwa na mtume wao, walikuwa wametumiwa mtume wao. Sasa nisaidie Qur'ani 3:33. Niulize swali hapo. 3:33. Na ukifungua fungua polepole, chukua muda wako, usisome kitu ambaye sijakwambia ukifanya haraka haraka hivi. Soma hiyo.
Inasema hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu
Inasemaje? Mungu alimchagua Adamu na akamchagua Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani Safi.
na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani babake Musa na Imrani mwengine aliye baba yake Mariamu juu ya walimwengu wote
Twende juu ya walimwengu wote Kulingana na Waislamu, manabii wengine wote walitumwa sehemu fulani.
wa zama zao.
Yule wanadai ametumwa ulimwengu wote ni Muhammadi. Sasa hapa hii aya inasema hao wote walitumwa kwa walimwengu wote wa zama zao, kwa walimwengu wote wa zama zao. Sasa ile kitu inaomba ni hiki, hebu nipe Mathayo 26:13. Hii tu mkishatoa hii, ayayayaya, mimi nafuatana nyinyi kwa msikiti mkitoa kama hii. Hebu soma
26:13. Inasema, amina waambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote wote.
Ndio. ulimwengu Sasa mimi nimepata kulingana na Qur'ani, walimwengu ni sehemu fulani, walimwengu ni sehemu fulani. Maana hawa kina Ibrahimu walitumwa kwa walimwengu. Naomba andiko moja, Muhammadi ametumwa kwa ulimwengu wote, kwa ulimwengu wote, si kwa walimwengu, kwa ulimwengu.
Asante sana mwalimu wa Kikristo ameuliza swali. Ni wakati wa kumleta mwalimu wa Kiislamu ili ajibu swali. Karibu sana mwalimu wa Kiislamu.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Jambo la kwanza, kama kuna kitu mnayafuatilia kwa mwalimu wa Kikristo ambaye anakuja hapa, ni kitu kimoja. Anafanya hivi, dakika anasahau na kile alichokisema. Amesema hivi, Muhammadi si mtume. Akasahau, akaja akasema Muhammad ni mtume lakini kwa Waarabu. Amesema si hawamtambui kama mtume, lakini akatoa aya ndani ya Qur'an 34:44 ni mtume, lakini si kwetu, ni kwa Waarabu. Sasa tuelewe ni mtume ama si mtume, ama ni mtume kwa Waarabu? Hao ndio Wakristo sasa, na huo ndio Kristo. Alafu akajaribu kutoa andiko ikapotea. Sisi ndio wenye Qur'ani, kuja kwetu kutusaidia. Sisi ndio wenye Qur'ani. 25 piga 51 Qur'an. Sikia habari hiyo wewe. Mada ambayo iko hapa, kati ya Yesu na Muhammad ni nani aliyetumwa kwa watu? Kwa watu? Kwa watu? Ulimwengu hawezi kuwa ulimwengu bila watu. Acheni bana. Jamani, kama nimekosea mniambie nimekosea. Mada ya leo ilikuwa ni mtume wa ulimu wa watu. Twende
25 51.
51. Naam.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Alafu
Tafadhali tunaomba tuwe na utaratibu wa mkutano.
Yaani Wakristo wanakosa nidhamu kweli kweli.
Tafadhali tutulie tu.
Kelele.
Sisi tunasikiliza.
Mbona Waislamu hawapigi kelele?
Tafadhali msomaji, mimi ndio naongea tafadhali. Naomba sote tutulie tu. Upande wa Kristo na upande wa Waislamu tuwe na nidhamu tu, tuheshimu hao walimu kwa sababu wanatufundisha. Tusikie kile ambacho watatufundisha. Asante sana mnaponyawaza. Asante. Karibu mwalimu.
Mwenyekiti, hata usiwe na wasiwasi, Waislamu tushazoea tabia zenu ni hivyo. Kwa hivyo hatuna wasiwasi, hata tukasiriki. Wewe uone Waislamu nidhamu, mwalimu akiwao akizungumza tunapeana nafasi. Anaongea, napatiwa, lakini kipatiwa Wakristo tushawazoea, ndio tabia yao. Kwa hivyo poleni. Haya, mada nzuri. Naomba andiko isomwe, nimetoa.
Inasema bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Na kama tungetaka,
Mungu asema na kama tungelitaka,
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao.
angepelekwa kila mji mwonyaji wake. We mtume huko, mtume huko, mtume. Twende.
Lakini tumemleta Nabii Muhammadi
Lakini tumemleta Nabii Muhammadi wote.
kwa watu wote.
Takbir.
Qur'ani iko wazi. Sasa mbona hii wewe pinga hii? Sasa yeye shida yake ulimwengu, neno ulimwengu ndio shida yake. Sasa nataka nifunze ulimwengu, mara nyingine ukija hapa usije na ulimwengu. Anasema Yesu ametuma kwa ulimwengu. Alipotuma kwa ulimwengu ni ulimwengu Kenya, Somalia, Uganda ama ni ulimwengu gani? 12:19 Yohana. Nikufunze kitu. Twende.
12 19 Yohana.
19 Yohana. Ukisikia ni ulimwengu, si ulimwengu Kenya, Uganda, Somalia. La. Sikia ulimwengu ni gani? Twende.
12 19 Yohana.
12:19 Yohana. Tembea haraka haraka.
Nimefika hapo.
Naam.
12:19 inasema kwa wenyewe kuandika.
Inasemaje?
Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao,
Basi pale Yesu alipokuwa Israeli, Mafarisayo wakaongea wao kwa wao, ndio
mwaona kwamba hamfai neno lolote?
mwaona kwamba hamfai neno lolote?
Tazameni, ulimwengu umekwenda nyuma yake.
Tazameni, Mafarisayo wanasema tazameni, ulimwengu umeenda nyuma ya Yesu.